Washing of water by the word.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ukitaka uachie pale.
You may stop there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, wake heshimu waume zenu.
Wives, respect your husband. Submit to your husband.
Wanawake wanapaswa kuheshimu waume zao.
Women supposed to submit to their husband.
Wakati unaheshimu mume wako,
When you submit to your husband,
unafundisha watoto wako kuheshimu waume zao na wake zao wakati watakomaa.
you are teaching your kids to respect their husbands or their wives.
Unafundisha watoto wako kukua kitu chema katika society.
You are teaching your kids to be something valuable in the society.
Unafundisha watoto wako kukua ba entrepreneur munini muinchi.
You are teaching your kids to be entrepreneurs, to be in this country.
Wakati yenyewe unaheshimu mume wako, unaleta pesa nyumbani.
When you submit to your husband, you bring money home.
Wakati unaheshimu mume wako, unaleta wageni nyumbani.
When you submit to your husband, you bring guests home.
Wakati unaheshimu mume wako, unaleta vitu vyote ambavyo viko katika ulimwengu kwako.
When you submit to your husband, you bring a lot of things in your home.
Wamama mseme haleluya.
Mother say amen.
Waume na nyinyi
And you as a husband,
tunapaswa kupenda wake zetu
you have to love your wife
kama vile Kristo alilipenda kanisa,
the way Christ loved the church.
akatoka mbinguni akaacha utukufu,
He came from heaven, left all the glory, left all the respect, left all the angels, left to be worshipped.
akaacha heshima, akaacha wa malaika, akaacha kuabudiwa, akavaa mwili, akajishusha kwa hali ya chini, akawa mtumwa, akaitika kufa msalabani kwa ajili ya kanisa.
He put on a body and he humbled himself and he became a slave, accepted to die on the cross because of the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kanisa.
Because of the church.
Baba, hatuwezi tu kuhitaji nini respect na si hatupane nini love.
Opened. Fathers, you cannot accept respect without giving love.
Do not accept, expect love.
Yes.
Respect
Do not expect respect without love.
love. Hallelujah.
Amen.
Mtie msema amen.
Amen.
Na wale wenyewe nimekwaza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko wenyewe nimetunga.
Hapana.
Vyote vinatoka wapi?
Mubibilia.
Kama sisi ni Wakristo,
As us Christians,
tunapasha kuheshimu Biblia.
we have to respect the Bible.
Kwa sababu ndani ya Biblia muna maandiko matakatifu.
Because inside the Bible there is a holy word.
Huyu ni nabii wa kwanza mwenye amekuja kwetu leo kutuambia ya kwamba
That was the first prophet that came to us today to tell us
tuwapende wake zetu.
we have to love our wives.
Wakati yenyewe unafika nyumbani na upendo, watoto wako watapenda wake zao.
When you reach a home with love, your children will love their wives as well.
Hakuna nyumba yenyewe utaona bibi na bwana biko wanapigana ukutani, watoto biko sawa.
If you see a house that a husband and a wife they're fighting, the kids, something will be wrong with the kids as well. That will affect the children.
Watoto watakuwa na shida.
Children will be affected as well.
Na mtoto hawezi mwambia wewe kwa na heshima babako, wewe kwa na heshima mamako, wewe kwa na heshima. Yeye kona kuangalia hivi, yenyewe unafanya ndio yenyewe atafanya.
You can't tell your kids to respect your wife, their dad or their mom. They'll look at what you're doing first.
Kama tunataka tubadilishe nchi hii,
If you want to change this country,
kule kwenye uko, kama uko Etazini, kama uko Canada, kama uko Afrika na uko unatufuata, kama unataka kufanya mabadiliko, sikiliza.
if you're in Canada or America, and you're following us in Africa, if you want to change a country, listen.
Kwanza umpende mke wako na mke wako akuheshimu.
You have to love your wife, and your wife will respect you as well.
Watoto wako watakuwa wenye heshima katika nchi.
Your children will be respected in a country.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo kweli ile yenyewe inapita kama moto inabakia ni kweli.
That is the truth. That will pass through fire and will stay, you stay the truth.
Kwa nini tunaenda kanisani leo?
Why do we go to church today?
Na unaona tunagangania ngoma hapa?
And we still here playing drums?
Ni kwa sababu mama yetu anamtii, alikuwa Anamtii mume wake.
It's because our mother submits to the husband.
Na baba yetu anapenda mke wake.
And our father loved the wife.
Lakini ukakutana munyumba ni Chinese ndio iko napigana mole nani Jackie Chan.
If you find in a house there is only kung fu in the house,
Wakutana munyumba ni John Cena ndio mwaiko yulo na nani na Big Show.
you find John Cena and Big Show in the house,
Watu wote watafanya nini? Hapana, sitaingia hapa.
people will be like, no, I can't go there.
Mtoto angani na 16 years anapotea.
A 16 years old child, they'll leave the house.
Sawa?
Is it so?
Nimewakwaza basi.
No.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuende kwa neno la mwisho.
Let's go to the last one.
Tusome neno la leo.
Let's read the word of today.
Na nitatafsiri kidogo, tunamaliza tunaomba Mungu.
And he will interpret a little bit, then we will go.
Ile ilikuwa tu ni kusalimia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Let's read in the book of John.
Yohana Mtakatifu ya sura yake 11.
Chapter 11,
Tutasoma mstari wake wa 35, ile mstari ya kidogo yenye tusoma kwa masomo.
verse 35.
Kila mwenye alienda kwa masomo alisoma kwa hii andiko. Haleluya.
Amen.
Mwanzo kwa maana nataka tukumbushane tu hii maandiko. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya mimi sipiganake na Biblia. Mimi najua vitu yote viko Biblia ni vya Kristo na Kristo ndio mwenye navyo. So nikafika hapa penye Roho analeta kwangu ndio mimi nafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yohana 11 mstari wa 35 inasema nini?
John 11, chapter 35. What does it say?
John 11:35, the Bible says, Jesus began to weep.
Inasema Yesu akalia machozi. Amen. Njoo ile yote.
Amen.
That's it. Si vile? Yesu akalia machozi.
Machozi.
Tena rudilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena sema Yesu akalia machozi.
Then Jesus wept.
Aha. Turudilie sisi sote. Yesu akalia machozi.
Yes, let's all repeat Jesus. Then Jesus wept.
Tunaweza kurudilia?
Lia machozi.
Kwa nini alilia machozi?
Why did Jesus cry?
Yesu banamwambia rafiki yako Lazaro amekufa.
They told Jesus, your friend Lazarus has died.
Lazaro amekufa.
Lazarus has died.
Yesu hakutingizika.
Jesus was not shaken.
Biblia inasema Yesu alimwambia rafiki yako.
The Bible said they told Jesus, your friend.
Unajua rafiki ni mtu mwenye anajua vitu viko mweye.
Do you know that a friend always know what is inside you?
Sa vile bibi na bwana ni marafiki.
As husband and wife, they are best friends.
Babibi wengine walikuwa rafiki wa bwana hapo.
A lot of women are not friends with their husbands.
Kila mtu na akaunti yake, kila mtu na zake.
Everyone have their own money.
Kila mtu anajua mie familia yetu ni hivi na huu ni familia yetu ni hivi.
Everyone help their own family.
Uko bibi yake na mtu lakini uko unamwambia kabila yetu tunaenda kasie hivi.
You are someone's wife and you telling your husband, our culture, we go like this.
Na akipima kusema unamwambia I'm calling 911.
And if your husband try to say something, unaanza sema naita police.
Yesu alikuwa rafiki yake na nani? Na Lazaro.
Jesus was Lazarus' friend.
Baliishi pamoja kose.
They lived maybe together.
Juu kwenye Biblia inamwambia aseme alikuwa rafiki yake.
Where the Bible said he was his friend.
Ni kusema alikuwa anajua siri za mingi za Yesu.
It means he knew a lot of secrets of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Lazaro akagonjwa.
But Lazarus was sick.
Wakati Lazaro anagonjwa akakufa.
When he got sick, and then he died.
Eske Yesu hakuwa anajua kama anagonjwa?
Well, did Jesus knew that he was sick?
Alikuwa anajua, lakini hakutingizika.
He knew. But he was not shaken.
Yesu anafika kwa kilio.
And Jesus arrived at the funeral.
Martha anakimbilia kwenye Yesu.
Martha ran to Jesus.
Bwana, tulikwambia labda ungekuya hangekufa.
Father, we told you. Maybe if you came early, maybe he couldn't die.
Yesu akamwambia, sikukwambia ya kwamba
And Jesus told him, I didn't tell you that you will see that he's going to be resurrected.
utaona atafufuka? Martha akamwambia, ase ndiyo mimi najua atafufuka ile siku ya ufufuko.
And Martha said, I know he'll be resurrected that day.
Lakini Yesu akamwambia hivi, mie mwenyewe unaona hapa, mie njoo ufufuko.
And then Jesus told her, I, as you seeing over here, I am a resurrected.
Haleluya. Mie njoo ufufuko.
Resurrection. I am a resurrection.
Unatafuta ufufuko na ufufuko iko pembeni yako?
Why are you looking for resurrection when it's beside you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema, mumemweka wapi?
And Jesus said, where did you put him?
Wakati anafika kwa kaburi,
When he arrived at the tomb,
akaangalia bebiko banalilia maiti,
and he looked at the people who were crying for the body,
bote banakufa.
they're all dead.
Angalia pembeni, anaona maiti ziko zinalilia maiti.
He looked around and he saw dead people crying for a body.
Naangalia huko anasema akoso kunjo kwenye kuko mzima.
Then he looked on the other side. Maybe there is someone who is alive on the other side.
Anakutana nabo balishakufa zamani, biko banalilia mwenye anakufa.
And then he found they all died long time. And they're crying for someone who is dead.
Najiuliza nani njo mzima mweko alilia mwingine?
And then he asked himself, who's alive here that is crying for a dead person?
Akakutana bote banakufa.
He found all of them were dead.
Bote banakufa.
All of them.
Yesu
Jesus Christ.
akalia machozi.
He cried.
Unajua unaweza kuwa kanisani
You know, you might be in the church
juu ya dhambi zenye uko unafanya kila siku.
because of the sins that you're doing every day.
Biblia inasema atendaye dhambi amekufa.
And the Bible said, whoever sins is dead.
Wakati yenyewe uko unaishi mzambi,
When you're living in a sin,
jua ya kwamba umepotea.
just know that you've been lost.
Mtu anaweza kujiarrange, unasema hakuna probleme, malgré dhambi iko hapa. Yes, I know, lakini nitaishinda.
You might see a sin and saying, even though I have this sin, but I'm going to overcome it.
Jaribu haiko dhambi.
A temptation is not a sin.
Jaribu inaweza fika mbele yako, unaiangalia unasema hapana, nitapigana na hii jaribu, nitapigana na hii jaribu, mpaka unashinda ile jaribu.
A temptation might come to you. You look at it and then you say, no, I'm going to fight this temptation. I will fight this until you will overcome that.
Lakini wewe ushakuwa tu sawa mtu mwenyewe unagonjwa kifafa,
But you're like someone who
ni kidogo na kidogo umeanguka, ni kidogo na kidogo umeanguka.
has epilepsy. Every time you fall down.
Mtu mwenye anatenda dhambi anakufa.
Everyone who does sin is dead.
Ujikutane kwa kilio uko nalilia mtu mwenye anakufa, lakini unaangalia ndani yako dhambi zenyewe zimekusumbua, kumbe na wewe ulishaka kufa zamani.
You found yourself at the funeral crying for someone. Meanwhile, you have a lot of sins that have already made you dead.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana kwa sababu nachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ni mauti.
Sins is death.
Dhambi ni mauti.
Sins is death.
Ukafanya dhambi unakufa.
When you sin, you are dead.
Penda usipende.
Like it or not.
Ukikuwa na kiburi unakufa.
If you have self-proud, you're dead.
Ukikuwa mwizi umekufa.
If you're a thief, you're dead.
Ukikuwa malaya unakufa.
If you die, you do prostitution, you're dead.
Ukajibu kwa kutokuwa na adabu unakufa.
If you do not respect others, you're dead.
Unakufa.
Dead.
Tutakulilia
We will cry for you
kwa sababu unakufa.
because you are dead.
Haleluya.
Amen.
Mtu akitenda dhambi amekufa.
When you sin, you are dead.
Lakini tuko na mtetezi wetu.
But we have our Savior.
Biblia inasema hivi, aseme hata tukifa tuko na ufufuko.
The Bible said that even if you will die, we will resurrect one day.
Hata tukitenda dhambi tunaye mwombezi wetu mbele ya Baba.
Even though we are sinners, we have someone who prays for us.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo akasimama kwenye kaburi la mtu mwingine, akalalamika akasema, Lazaro, toka, toka.
Our Jesus Christ, he stood at someone's tomb and he cried, he shouted and said, Lazarus, come out, come out.
Baada ya siku 4 kufa,
After 4 days of him being dead, Lazarus stood up and came.
Lazaro akakuja. Haleluya. Kwa sababu Yesu ni uzima, akaingia kwake, akamtoa mule.
Amen. Because Jesus Christ is life. He entered inside him, brought him out.
I can't imagine.
Haizi kuelewa.
Najiuliza kaenjo Yesu aliambia mtu mwenye alishaanza nuka,
He always asked himself, how did Jesus told someone who was already rotten, the one who's smelling, and he heard his voice,
ule mtu mwenye alishanuka akasikia sauti ikaingia mu masikio ya mtu mwenye alishakufa,
and the voice entered someone who was dead,
akasimama na japo anafungiwa sanda.
and then he stood up. Meanwhile, he was all covered.
Mtu mwenye anafungiwa sanda akatoka ndani iko naruka mkaburi.
He was all covered. He came out all jumping.
How?
Aye too.
How?
Aye.
Kwa sababu neno la Kristo
Because the word of God, it has power.
lina nguvu, lina uwezo.
It has authority.
Vitu vyenyewe unaamini vile ndio vitakuya kwako.
Things that you believe, those are the things that will come to you.
Bila vyenyewe uko unasema mie ndakuwa maskini, ndakuwa maskini tu, ndakuwa maskini, itakuya.
Those you always say, I'm going to be poor. Oh, I'm just poor. I'm just poor. It will come to you.
Ukisema nitatembeza, utatembeza.
If you say, I'm going to drive, you will drive.
Ukisema nitafly,
If you say, I'm going to fly, uta fly.
you will fly. Kuhusu yale maneno uko nasema, kumbuka Yesu yuko ndani yako na yeye ni uzima.
Because the words that you sing, remember Jesus Christ is inside you and he's alive.
Yale ambayo utasema yatafika kwako.
And whatever you say, it will be happening to you.
Listen.
Sikiliza.
Wakati yenye mimi nakumbuka ushuhuda, nitasema ushuhuda ya Deborah.
I remember my testimony.
Wakati yenye nawaza ni kaka Mape alifanya mariage ama yani kaka Mape na ama bwana Mali, ni kaka Mape.
When Mapenzi did a wedding,
Akasema tualue zile magari za hivi. Wale gari ya Deborah blue moja hivi.
and then he said, let's rent those, the Jeeps.
Zile ndio magari mimi napendaka, zile majipu ndio mimi napenda.
I like those kind of cars.
Ile gari ilifanya nini? Ilijileta.
The cars just came like that.
Sana itembeza.
And I'm driving it.
Mimi sana nilikuwa natafuta gari ya nani ya Kia ile ya Clemence.
When he was looking for Kia, the Clemens, when he passed like this, he was looking at it.
Ikipita hivi mimi naiona. Ikipita hivi mimi naiona. Ikipita hivi mimi naiona.
It passed like this and he was looking at it.
Kwa sababu yale ambayo tunaamini yanakuyaka.
Whatever we believe, it always comes to us. Yes.
Yanakuyaka.
True. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yale ambayo unaamini.
Whatever you believe,
Nitaikala mu office ya Trudeau, ya Koni.
I will sit in Connie's office.
Nitaikala pamoja naye.
I'll sit with him.
Nitakuwa niko natumika mu immigration.
I'll be working in immigration.
Nitakuwa niko natumika mu nani, mu office fulani.
I'll be working in the office.
I don't know which office do you like because I don't know which one I like even.
Yeye hajui wapi anapenda.
Me, I like to be a pastor.
Yeye anapenda tu kuwa pastere.
To pastor a big church.
Kwa sababu ni kazi ngumu, kazi kubwa.
Hallelujah. To pastor a big church.
Oh, kwa kuwa na kanisa kubwa.
Big church.
Kanisa kubwa.
To have millions of people.
Kwa kuwa na milioni watu milioni.
Hallelujah.
Amen.
I don't know what do you want.
Yeye hajue nini unataka.
But what I want, what I know,
Yeye Kenya anajua na anataka.
it will come to me.
Yeye anajua itamkuia siku moja.
Hallelujah.
Amen.
Lazaro akasikia.
Lazarus heard.
Hata kama vitu vyako vishakufa miaka na miaka, leo vitasikia sauti.
Even though things have died long time, today they're going to hear the voice.
Hallelujah.
Amen.
Useme ewe kazi,
You tell you job.
useme wewe pesa, sema wewe bwana,
Say you money. Wewe you husband.
sema wewe mwanamke.
Say you wife.
Lalamika kwa sauti.
You have to shout.
Yale ambayo utasema yatafika kwako,
Whatever you're going to say, they have to come to you.
yatafika.
They will come to you.
Kwa sababu Mungu wetu si mzalimu.
Because our God, He is not an unfaithful God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa watu bako wanakuwa na imani kafifi.
Some people, their faith is just
Imani kafifi.
kafifi.
Imani moja hivi ya ovyo ovyo hivi tu. Weak faith.
Oh, weak faith. Kafifi.
Hey, ile ni lugha nyingine haujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani ya teketeke.
A faith that is just so weak.
Imani yako iko teketeke.
Your faith is really weak.
Iko sababu yoga.
It's like mushrooms.
Lakini ngoja nikwambie kitu.
But let me tell you something.
Wengine walikuwa wananiuliza, sasa pastor tutafanya imani aje?
And others
Niko nataka nikuwe na imani.
were like, Pastor, how can we make our faith more strong?
Mimi nataka nikuwe na imani, nifanye imani yangu aye.
How can I make it strong?
Uko na Yesu?
You have Christ?
Mnijibie, mko na Yesu?
Do you have Christ?
Mko na Yesu?
Do you have Christ?
Mnajua alikufa?
And you know he died and he was resurrected.
Mnajua alikufa, si vile? Mnajua akafufuka. Haleluya.
Amen.
Mnajua alifufuka.
You know he was resurrected and he's in heaven.
Na haiko mbinguni. Aha, anasema yale ambayo mtatamka,
And he says, whatever you're going to say, speak.
yale ambayo mtasema na kinywa chako, maneno yako iko na nguvu.
Whatever you're going to speak. Your words have power.
Sema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Just say in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ewe pesa, sikia sauti, sikia.
You money, listen to my voice.
Listen to my voice.
Leo kuya.
Today, come to me. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema ewe watoto, kuja.
You kids, children, come to me.
Jina langu ni Nyabade.
My name is Deborah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema, sema, tamka.
You have to speak it out.
Ongea.
You have to say it.
Unaitia mbele yako.
And you bring it in front of you.
Anasema we kuya.
And you say, you, come here.
Aba watoto wenyewe niko nabo.
All these kids that I have, you're going to be a minister.
Wewe utakuwa ministre, wewe utakuwa footballer ndio.
You're going to be a soccer player.
Hey, haleluya. Wewe utakuwa musicien mkubwa.
You're going to be a big musician.
Utakuwa unafanya makonsere na nini na nini. Wewe utakuwa hivi.
You're going to be this.
Problem kwa mnazala wawili tu mnaachia pale.
The problem is you're giving birth to two kids and you stop there. They can be ministers too.
Amen.
Amen.
Lakini hataki kuwa nani sijue general labor.
Even though he has a general labor.
Amen.
Amen.
Kama ako na Kristo, hana macrime, ni kitu cha maana sana.
Yes, yes. If they have Christ inside them, they are more important.
Si vile?
Yes.
Hapana tu wa ministre tu.
Not only ministers.
Wale kwanza kukosana hawaenda hata mkanisa.
They don't even go to church.
Hapana tu ba chief commander whatever.
Not those big titles.
Hapana tu, hapana tu. Bakikuwa hapo, jina la Bwana libarikiwe.
Not only that, if they become that, it's okay. Praise God.
Amen.
Amen.
So sababu tunaona junior, yeah, kila mtu junior, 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 yeah. Na ile anaweza komala mule tu. Woo. Amen.
Amen.
Nimekawia.
Amen.
Kuchumi naona mnaanza niangalia sasa vile nimewakosea. Nimekawia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesema maneno mbili.
We have spoke two words.
Tumesema wake,
Wives,
mheshimu wa mume zenu,
submit to your husband.
waume muwapende wake zenu.
And husband, love your wife.
Ile italeta uzima ndani ya nyumba yenu.
That will bring lives in your house.
Italeta uzima ndani ya nyumba yangu.
It will bring...
Clemence unasikia?
Clemence, are you listening?
Amen.
Amen.
Ile italeta uzima ndani ya nyumba yangu.
That will bring life in my house.
Yesu atakuja, ataondoa mauti.
Jesus will come and he'll remove death.
Hata vitu vikuwe vimekufa
Even though things were dead.
vitafufuka.
Hallelujah.
Amen.
They'll be resurrected.
Vitafufuka.
Yes.
Hakuna kitu kingine kinakawiaka.
Nothing takes too long.
Na hakuna mtu mbaya mdunia.
And no one is bad.
Ule mwenye uko unaona mbaya saa hii
The one who you're looking at that they're bad.
anaweza kuwa mtu mzuri kwako sana.
Amen. There might be something valuable to you.
Hiki bwana tu kinalewaka tu, kinakuwa kisha kunywa pombe, kwa kinajitapikia nini na nini, sijue tu. Kwanza mie huyu haendei kazi, ni mtu sijua wapi, hakusomaka, hajua anglais, hajue nini.
This husband is a jobless. He didn't go to school.
My friend, bila binyoko na complain,
All the complaints. Whatever you're complaining about,
ukienda tu unamsongea bugali mzuri, unampatia na mapendo,
when you songa bugali, when you make fufu for him with love on top,
utakia kwambia leo iko swali badilika. Nini?
and then he'll tell you, oh, today you changed.
Ambia, pastor alitufundisha tuwapende.
And then you'll say, oh, pastor actually taught us and say we should love our wives.
Akikuuliza ni pastor gani, usiniseme, useme nilimuona kwa YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana.
And when they ask you, don't say his name, please.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi najua yenyewe, mimi naamini.
And he knows whatever he believes.
Ile ni maneno ya pili.
That's the second word.
Yenyewe naamini itafika.
Whatever he believes, it will come to pass.
No matter what.
Hallelujah. Amen.
Siku moja mtakuwa mko mnaniona kwa TV.
One day you'll be looking at him on the TV.
Niko na minister kanisa kabambi sana.
He's ministering a big church.
Binaweza kamata muda mrefu, but I don't care.
Amen.
Me, I know Jesus lives.
It might take a long time, but anajua Mungu anaishi, Yesu anaishi.
Na wale wenyewe wanasema, oh pastor, hey, huyu, hey, hey. I'm telling you, you will be watching me on TV like this.
Anakuhakikishia utakuwa unamwangalia, unamwangalia.
Tena una mbele usinzie kusudi upate usingizi, ifuatie nani mahubiri yenyewe niko nahubiri na maombi yenyewe niko nafanya, njoo usinzie. Unasema nikasikia huyu, njoo mimi nalala bien, ninalota mzuri. Hallelujah.
And then you start putting his preaching and the way he prayed.
Mimi nimejitabiria, wewe umejitabiria nini? Simama tuombe Mungu.
What have you prophesied for yourself today?
Tabiri juu ya maisha yako.
Prophesy something in your life.
Tabiri juu ya maisha yako.
Prophesy something in your life.
Mwambie Bwana nipatie hiki.
Tell God, give me this.
Mwambie Bwana nipatie hiki.
Tell God, give me this.
Leo mimi nataka Bwana unitendee.
God, today I want you to do this in my life.
Mimi nataka Bwana unipatie hiki.
I want you to do this in my life.
Fufua pesa, fufua pesa.
Resurrect man in my life.
Fufua kazi, fufua kazi.
Rise the work in my life.
Fufua hiki.
Hallelujah.
Kikuje kwa maisha yako.
So it may come to my life.
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Anza omba, anza omba.
Welcome to pray, welcome to pray, welcome to pray.
Anza omba, anza omba, anza omba.
Welcome to pray. Bwana Yesu, tuko mbele za uso wako Mungu wa kuitwa na kuitika.
Anza omba, anza omba. Omba, ambia Bwana akutendee yale ambayo unataka.
Baba, wewe ndio unajua nini ambayo ninahitaji.
Mwambie Kristo halale, haiko kaburini.
Mungu wa Israeli, asante kwa neno lako Papa.
Kristo anatenda, anasikia. Anasikia, anasikia.
Neno lako Bwana linasema tukuite nawe utaitika.
Bwana wetu ni mwema. Bwana anatenda yaliyo makuu.
Mungu wa Israeli, unaishi mahali pa kuinuka.
Alifufua Lazaro, atafufua vitu vyako.
Yesu, ninahitaji kuwa bosi mwenyewe.
Hallelujah.
I really, really would like to see you in my life. Manifest yourself in my life, Papa.
Oh Yesu, Bwana wangu Yesu Kristo, simama juu ya kanisa hili.
Manifest yourself in my life, Father. Manifest yourself in my life like never before.
Bwana, simama juu ya kundi hili.
Show yourself in my life like never before.
Katende yaliyo mema, katende yaliyo makuu.
Turagushimiye Baba, twasema asante
Yesu, nionekanie na
Watoto wako wako
kwa siku ya leo.
unitendee mema.
hapa,
Nikirimie
Tunakumbuka vile
wamoja ni wapangaji
Yesu wangu.
umetuambia tukiwa wadogo,
hawapendi, wengine wana nyumba
Unanijua na unanitambua.
tunakumbuka ahadi zako,
wanahitaji nyumba, wengine wana
Ninahitaji Bwana
ahadi zako
kazi wanahitaji
unipe uzao wa tumbo
ziyatimizwe
kazi,
langu.
Jehova,
wengine wana
Yesu,
katika
chakula wanahitaji
ninahitaji
jina la Yesu Kristo.
chakula.
watoto ndani ya tumbo langu.
Bwana, wanaamini
Data, ubwami bwawe bube kuri twebwe.
Acha mwaka huu Yesu,
kwako kwa sababu kwako kuna
Mwami mwiza, ugendagende ubuzima
ninahitaji
uzima.
y'ubwoko bwawe,
unibariki na watoto.
Yesu, ape uzima, fufua vilivyokuwa vimekufa, roho zilizokuwa
imbabazi zawe zibe ku buzima bwacu. Data, katika jina la Yesu,
Ninahitaji
zimevunjika,
imitima yacu
be my own boss.
Bwana zitie nguvu kwa jina la
kukubaha mu izina rya Yesu
Ninahitaji
Yesu.
Kristo.
nijitumikie mwenyewe.
Ibyacu umwanzi yaryamiwe bibyutse
Ninahitaji nifungue
Bwana tenda
faya katika jina la Yesu.
company.
Baba, tunasema asante,
Unanijua Yesu na unanitambua.
leta uzima
Umesema
jina lako litukuzwe
mpya,
tukuite
Yesu.
leta uzima mpya,
nawe
Abarwayi nibabe
leta
utaitika Papa.
bazima,
uzima mpya, leta
Nisaidie Mungu wa
abaremerewe nibabe
uzima mpya,
Israeli.
bazima, abarushye
uzima mpya.
Niinue tena kiroho Yesu.
nibaruhuke, imitima yacu
Hey, Yesu,
Nisaidie Mungu wa
nihembuke
leta
Israeli.
faya katika jina la
uzima ndani ya finansa za
Nijaze nguvu
Yesu.
watoto wako,
Yesu.
Zana ubuzima mu mitima
leta
Nguvu ya
yacu,
uzima
kushinda majaribu.
zana ubuzima muri Zayoni, zana ubuzima mu
ndani ya nyumba zao, leta uzima
Nisaidie Baba
itorero
ndani ya familia
yangu.
ryawe.
zetu,
Nisaidie
Data,
leta uzima
Yesu.
turaguhamagaye,
Ninahitaji
ndani ya watoto wetu,
Mwuka w'Imana fata
niwezeshwe kiroho kama vile
leta
vola faya
kimwili.
uzima, leta
katika jina la
Usiniachilie Baba
uzima,
Yesu.
yangu.
leta uzima.
Baba, twasema asante Yesu Kristo, turagushimiye, turakubashye byiringiro, ahadi zako
Bwana, fufua vilivyokuwa vimekufa kwa jina la Yesu. Asante Bwana,
Bariki mina na watoto.
kwa jina.
kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Unatosha na unaniweza.
Amen.
Atumwache mchungaji kukamilisha maombi haya mbele za Mungu.
We're going to welcome the pastor to pray.
Karibu sana na Mungu akubariki.
Welcome and may God bless you. Worship you.
Bwana Yesu, tuko mbele za uso wako Mungu aliye juu, muweza wa mambo yote,
Worship you.
Mungu asiyeshindwa,
Worship you.
atimizaye mambo yote kwa wakati wake.
You are here,
Unajua kila mmoja jinsi alivyo na haja ya moyo wake na mahitaji walizo nazo.
watching every
Baba, tunawaombea, watendea mema, watimizie jinsi wanavyoomba, yale wameyatamka iwe kwao daima.
worship.
Wafungulie milango iliyofungwa, wajalie neema ya mbingu, wape kibali mbele zako, ili maombi yao yakubaliwe machoni pako.
Light
Na kushukuru kwa neno lako. Asante kwa mwalimu wa siku ya leo, na asante kwa wote ambao wamelipokea neno lako. Nashukuru kupitia jina la Yesu Kristo, amen.